Kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwendee akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana.
Pipi ya maajabu ni ya maajabu katika kuondosha machawi. Wewe ambaye unahangaika sana kutafuta kazi huku na kule, pipi ya maajabu hii ni mujarabu sana kuhakikisha inategua tegua matego yale ambayo inawezekana umetegewa, ili mambo yako yasifikie katika malengo, hivyo kufanya wewe mwanababa kuwa imara zaidi pale nyumbani, kuweza kumtosheleza vizuri mwenzio ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Wewe mwanamume, jaribu sasa pipi ya maajabu, mambo yatakwenda sawa sawa.
Uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalai, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka,
Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Hakikisha kabla hujatumia pipi ya maajabu, kwanza lazima ueleze nini tatizo lako, alafu ndipo tukupe ushauri kwa tatizo hilo. Tumia pipi za maajabu hizi kwa idadi kadhaa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Furaha sasa tunakwenda kufurahi, faraja sasa tunakwenda kufarijika katika mazingira kama haya. Sasa unasubiri nini? Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima.